William, mkurugenzi idara ya watoto kanisani Kanisa la Amani ambalo liko nje kidogo jirani na Kitunda. Leo ilikuwa ni sabato ya watoto, hivyo kulikuwa na programu ambazo tutaenda kuziona hapo baadaye. Ni programu zinazo siku ya sabato ya leo, na programu zinahusiana na neno la leo lililokuwa linasema kwamba Mungu yupo pamoja nasi. Watoto wamejiandaa vizuri na watakwenda kuonyesha programu hizo. Kutakuwa na igizo ambayo itaonyesha namna ya kukabiliana na hofu, lakini pia kutakuwa na nyimbo pamoja, kutakuwa na onyesho kwa ajili ya walimu. Asante.
Pamoja na walimu mbalimbali wanapendeza watoto wao kwa sababu wana furaha tele. Kwa kweli leo ni siku ya furaha kwa watoto hawa, wanafurahia siku yao. Hapo ndio wanafurahia sana wakiwa katika majoho yao, wengine katika uniform zao za mwaka jana. Kwa hiyo wote wanafurahi pamoja na walimu wao. Kwa kweli kwenye idara ya watoto ni raha. Watoto mmeenda kwenye viti vyenu, mmeenda huku, mmeenda kwenye viti watoto. Walimu wanakaa mbele wanaangalia watoto. Na wale wajifunza nyimbo za Kiingereza, mnaona wako vizuri.
Karibuni sana tuweze kutazama programu hizi, tuwakaribishe na watoto pia waweze kuzitazama wajifunze kitu.
Mkia mule?
Siwezi jua, labda ni mtu usiku alipita hapa akaliangusha.
Hapana, nimebadili mawazo. Mbona ni kama mnyama mkali au dubu?
Lakini wanyama, mnyama hawezi kuishi kanisani.
Hapana, mimi nahisi ni simba au mnyama mkali.
Lakini kumbuka wanyama hawaishi kanisani, ila mimi naweza tuseme tuweze tukalisaidie.
Hapana, usiende, mimi naogopa.
Unaogopa nini? Twende tukalisaidie tuweze kutoa ili tujue ni nini kimo.
Hapana, kama je ni mnyama mkali au dubu akiturukia.
Wanyama hawezi kuishi kanisani, bila kusema twende tukasaidie tukalinyanyua tuweze kulitoa.
Lakini bado mimi mbona naogopa.
Ondoa hofu, tuweze twende tukalisaidie. Tunaweza labda tukapata ni kitu kizuri kimo ndani yake.
Hapana, mbona kama ni mnyama mkali?
Haiwezekani kuwa ni mnyama. Mimi nakusihi twende tuweze tukamsaidie. Lakini kuna hofu, naogopa.
Asante, asante. Singeweza peke yangu.
Ilikuwaje mpaka ukaingia humu?
Ni mengi hayazungumziki sasa hivi. La msingi, nashukuruni kwa kuniokoa, nashukuruni sana.
Lakini sio mimi peke yangu, ni mwenzangu ndo aliyekuwa aliniambia tufungua kwa sababu mimi nilikuwa naogopa.
Aha, kwa hiyo mlikuwa wawili.
Ndio.
Jamani, asanteni sana. Naomba niwape mkono kwa kazi mlioifanya. Nilikuwa ninahangaika humu ndani peke yangu, nisingeweza. Nilikuwa nimefungwa kote kote. Yaani, hebu nipe mkono, ubarikiwe sana. Bwana akubariki. Asante sana jamani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama tulivyoona kielelezo cha boksi hili ndani, Tunapata picha kwamba kama mlivyokuwa mkiona watoto hawa wawili jinsi ambavyo walikuwa wakienda na kutoka kutegemeana na mazingira waliokuwa wanayaona humu ndani, walikuwa wanaona kama boksi ni la kutisha, si ndio? Jamani, si ndio? Sasa muitike, si ndio? Si ndio? Yaani nyinyi mtakwenda mbinguni, si ndio? Ilikuwa inaonekana kwamba hili boksi ni la kutisha kwa sababu hawakujua ni kitu gani kilichokuwa ndani. Sikilizeni. Na kwa sababu hiyo walikuwa na hofu na mashaka ndani ya mioyo yao, wakaogopa. Ndio maana unaona mmoja alikuwa anasema twende, mwingine anasema tusiende, mwingine anasema twende na mwingine anasema tusiende, kwa sababu hawakujua nini kilichokuwa ndani ya boksi. Ndivyo maisha yetu yalivyo. Wakati mwingine tunapoishi katika dunia hii iliyooza, zipo changamoto nyingi tunazopitia katika maisha yetu, na tunapopitia tunakuwa kama mfano wa vijana hawa wawili ambao walikuwa wakionyesha mfano wa kuingia na kutoka. Mwingine anaogopa, wanasema tutakwisha, lakini mwingine anasema twende. Ndivyo Mungu anavyowalinda watoto wake. Tunapopitia kwenye changamoto, Mungu huwa anatushika mkono. Bwana asifiwe. Anatutoa kwenye mashaka, anatufanya tusonge mbele. Na mfano huo ndio tunaoonyeshwa kwenye maisha ya sasa. Tunapopitia shida na matatizo, Mungu wa mbinguni hajatuacha. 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 Ametuandalia ahadi nyingi sana, na miongoni mwa ahadi hizo alizotuahidi, miongoni mwa ahadi hizo ambazo Mungu ametuahidi ni nyingi hadi hatuwezi tukazihesabu, lakini leo tutawatajia ahadi chache ambazo Mungu ametuahidi tunapokuwa katika mashaka, tunapokuwa katika shida, tunapokuwa katika mambo magumu. Mungu ametuahidi ahadi zifuatazo. Ya kwanza,
Kumbukumbu la Torati fungu la 31 mstari wa 8.
Naye nasema, naye Bwana yeye atakaye kutangulia atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha. Usiogope wala usifadhaike. Amina.
Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6, naye nasema:
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi kunilaza, kando ya maji ya utulivu kuniongoza, kunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Wanipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amina. Hata amina hamsemi. Ahadi zingine zipo nyingi. Aha.
Zaburi 27 mstari wa kwanza.
Nayo nasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Amina.
Amina. Zipo ahadi nyingi zingine.
Yohana 14 fungu la 27.
Nayo nasema hivi, amani na waachieni, amani nawapa, sio kama ulimwengu wapavyo, sio kama ulimwengu wapavyo. Msifadhaike na wala msiwe na uoga. Amina.
Amina. Jamani, mnasemaje? Amina. Ahadi zingine.
Zaburi 56 mstari wa 3 hadi wa 4, nao nasema, siku ya hofu.
Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe, kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lako. Nimemtumaini Mungu, sitaogopa, mwenye mwili atanifanya nini?
Jamani, mnasemaje? Tuwatie moyo hivyo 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 ndio wanafanya. Ahadi nyingine zimeisha eh? Jamani, zipo nyingine mpaka Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo. Sasa mseme wote, kama sivyo. Kwa hiyo ahadi hizo zipo nyingi ambazo tungeziandaa na tumeziandaa na watoto, tumeona leo tuwaletee hizo, lakini yako na mafungu mengine. Asante, mengine tutayatoa siku nyingine, si ndio eh? Si tunayo mengi watoto eh? Si tunayo mafungu mengi eh? Ehe, siku nyingine tutakuja kuyatoa. Yes, asante. Kwa hiyo jamani, ahadi hizi tulizozitoa na tulizojifunza itupatie mfumo kwamba maisha yetu tunatakiwa kumkabidhi Mungu. Tunapokutana na magumu ya aina yoyote, tusiogope, tumwambie Bwana atatushindia. Haleluya. Bwana awabariki sana.
Jamani, mnasemaje kwa programu hiyo nzuri? Mnasemaje kwa programu hiyo nzuri? Walimu pekee yenu, mnasemaje kwa programu hiyo nzuri? Mbarikiwe basi. Nakaribisha watoto kwa ajili ya nyimbo mbili. Njoo panda huku, njoo.
Imeandaa na walimu. Mama yetu anakata vizuri kwa ile keki. Tunamuomba mkuu wa idara ya watoto uje hapa mbele. Mama Iva, tunakuomba. Jamani, mpeni amina. Huyo ndio mkuu wa idara ya watoto, na yeye ndiye atakayetukatia keki. Atatukatia nini? Keki. Tutaanza kumhesabia 1 mpaka 3. Akishinda kukata keki nakata mwenyewe. Anaanza kumhesabia 1, 1, 2, 3.
Tunapanga kule.
Aisee, sasa kama keki. Keki imeandikwa kwamba Sabato ya watoto 2020, Mungu yuko pamoja nasi siku zote. Inasemaje? Imeandikwa hiyo keki, Sabato ya watoto, Mungu yuko pamoja nasi siku zote. Kwa hiyo Mungu pamoja nasi siku zote. Tunaomba wazee wa kanisa, wazee wa kanisa wote mlioko, tunaomba. Naona wazee wa kanisa wako mbali. Mzee Aloko njoo wakilishe wazee na mama Aloko. Mwalimu wetu mstaafu mama Aloko na mzee Aloko, tunaomba kuja kwa machi nzuri kabisa. Upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, Yesu mkubwa mkubwa, upendo mkubwa na watu mdogo mdogo. Mwalimu wetu mstaafu atukumbushie enzi zake. Haya, watoto wawili wadogo wanakwenda kuwalisha mzee wetu wa kanisa pamoja na mwalimu wetu mstaafu. Yuko vizuri kweli kweli. Tunamwomba Adamu pamoja na Juli ndio watakwenda Adamu na mimi imeharibika, rudiwa tena. Anapewa keki nyingine.
Tunaomba mkuu wa idara ya watoto Mama Ivan. Mama Ivan. Watoto kaeni chini. Nimesema mnaoangalia hapo mtakula kwa macho. Angalieni tu.
Afanyaye mapenzi ya Baba huyo ataitwa heri, atapewa nguvu mpya, ataruka kama tai.
Minne wote. Miaka 4 wote pia mchukue keki. Miaka 4 na 5 studio. Studio. Studio muziki pia nachukua keki. Kuanzia miaka 0, kama 0 wapo. Miaka 0. Haya, huyo miaka 0. Naomba watoto adventure wote njooni mle keki adventure. Studio tupe wimbo. Panga mstari adventure.
Atapewa nguvu mpya, ataruka kama tai. Afanyaye mapenzi ya Baba huyo ataitwa heri, atapewa nguvu mpya, ataruka kama tai. Naye baba kama tai, ataruka kama tai. Naye mama kama tai, ataruka kama tai. Na watoto kama tai, wataruka kama tai. Sisi sote kama tai, tutaruka kama tai.
Walimu nawahesabia mpaka tatu ndio mnaanza kula keki zikiwa juu. Keki ni moja moja, sio mbili mbili, ndio nayohesabia hapa. Haya, naanza kuhesabia walimu mpaka tatu, keki zikiwa ziko juu. Ukikosea mdomo hiyo shauri yako. Haya, 1, 2, 3. Walimu wote nawaomba tuwekee wimbo wa kichwa, mabega, vidole, miguu.
Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole.
Mimi namuona anayekosea, namuona. Baadaye nitamtaja.
Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima kwa Yesu.
Tumefurahi kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Siku imekuwa njema. Mungu ametusaidia kwa kweli. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumeweza kufikia mwisho wa programu zetu. Niwashukuru pia watoto ambao kwa wiki nzima tumekuwa nao hapa kanisani karibia wiki nzima. Mmeona tu ukumbi ulivyopambwa kwa juu pale, si ndio? Hiyo hii kazi wamefanya watoto jana. Wamefanya wenyewe kwa mikono yao. Na tukasaidiwa na komesha kubandika pale, lakini kazi hiyo wamefanya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaamini watoto katika kufanya kazi. Tusiseme kwamba hawawezi.
Tuwashirikishe katika kazi za hapa kanisani na wanaweza kufanya vizuri. Wakati mwingine usiangalie perfection kwamba hivi basi labda mipango vizuri, basi acha tu watoto wafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapoenda kuhitimisha programu zetu, tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya jioni njema. Tazama umeruhusu tuwe mahali hapa na jina lako Mungu limeweza kutukuzwa. Tunaomba Mungu, tunapokuwa tukimaliza programu zetu hapa, yale ambayo tumejifunza tukayafanyie kazi na yakatusaidia katika maisha yetu. Somo la leo litufundisha kuwa wajasiri, hodari, kuto kukumbatia hofu na kumtegemea Mungu kwamba yeye ndiye anaweza kutusaidia katika maisha yetu yote. Tunaomba hayo machache ni katika jina la Yesu, amina.